Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch unaambiwa sasa hivi yuko busy zaidi kuweza kutoa EP yake mpya inaenda kwa jina la This Is Me. Nimekuwa nikikuletea hapa update kuhusiana na hii EP mpya na tunaona watu wamesubiria kwelikweli. Tumeona vibao vikali kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Tunaona Mood, au sio? Mood ni bonge moja la ngoma ambalo kiukweli tunaona imeweza kufanya vizuri sana mwaka jana na hata mwaka huu pia, au sio? Na pia unaambiwa kwamba inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch anajiandaa kuja kutoa EP yake kwa sababu aliahidi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutoka, na tunaona kabisa kwamba sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma yake mpya. Lakini pia tunaona Mode kupitia ukurasa wake wa Instagram, no, akaunti yake ya YouTube, tunaona na jumla ya viewers 364,000 ndani ya mwezi mmoja, lakini pia audio ikiwa na jumla ya viewers 95,000 ndani ya miezi miwili. Lakini pia tunaona Complication Ship featuring Bad Boy Teams ndani ya miezi 9 ikiwa na jumla ya viewers 400,000. Kwa hiyo tunaona sasa hivi anajiandaa kuja kutoa vibao vingine vikali, na tunaambiwa pia kuna album ambayo anaiandaa, kuna album pia anaiandaa kwa ajili ya kuweza kuitoa Januari hii, kwa sababu tunaona Januari hii imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa. Imekuwa kitu cha tofauti kabisa kwa sababu tunaona anajiandaa kuja kutoa kitu kipya. Sasa tunaona kuna video ambayo unaiona hapo na nimerecord. Tunaona ameweza kuirekodi yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch na kuweka katika upande wake wa Insta story, ikimuonyesha maeneo ya studio, vifaa pale. Inaonekana kabisa kwamba siku hizi anashinda studio kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kutoa vibao vikali. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ni kazi na dawa, anapiga kazi kwelikweli, anarekodi na anahakikisha kabisa kwamba hawa disappoint, yani hawaangushi mashabiki zake, kwa sababu mashabiki ndio wanaosubiria kuona ladha tamu kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona wengine wamekuwa sasa hivi wakiridhika na mafanikio yao, lakini kwa Tanasha tunaona yeye wala haridhiki. Tunaona ni kama ana njaa kwelikweli kuhakikisha anakuja kufanya kazi nzuri, na kazi hizi zitakuja na zitatoka hivi karibuni. Na ni mmoja ya wasanii ambao huwa hawataji sana, lakini ni mmoja ya wasanii ambao wanatoa vibao vikali, lakini pia ana ladha yake ya kipekee. Yaani ukizungumzia wasanii ambao wana aina yao au namna yao ya uandishi, Tanasha ana uandishi wake ambao uko different na artist wengine. Na tunaambiwa kwamba yeye Tanasha Donna Oketch ni kwamba anahakikisha kabisa kwamba mwaka huu 2022 anakuja kutoa vitu vikali, au sio? Vitu vikali. Na pia tunaona kuna video nyingi ambazo ameshazishoot ziko ndani na hazijatoka mpaka leo. Tunaona kuna picha mbalimbali amekuwa akiziweka katika upande wa Insta story. Tunaona anawaambia watu waweze kuwa na moyo wa uvumilivu kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kutoa ngoma kali. Lakini pia tunaona kuna vibao vingi amekuwa akiviplay katika gari yake, lakini pia tunaona kuna nyimbo nyingi ziko ndani. Kwa mfano kuna nyimbo moja inaenda kwenye lala umenitosha. Tunaona alikuwa pamoja na mwanae, pengine inawezekana nyimbo kibao ambazo zitakuja, pengine kuna moja wapo ambayo atakuwa pamoja na mtoto wake. Tunaona kuna mandhari nzuri, kuna sehemu ambazo amekuwa akienda kwa ajili ya kuweza kushoot video, lakini kuna nyingine watu wanakuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kwa kupitia peji mbalimbali, kwa mfano kuna peji inaenda kwa jina la Tanasha Album, tunaona huku wamekuwa wakiweka update nyingi sana kuhusiana na vibao vya Tanasha Donna Oketch na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona mashabiki zake wanajiandaa kuja kupata ladha tamu kutoka kwa Tanasha, na inawezekana kabisa kwamba wanajiandaa kupokea mwaka vizuri. Sasa kuna peji moja inaenda kwa jina la Tanasha Tweet, wakaandika kwamba get ready for EP, yani get ready, yani jiandae kwa extended playlist. Nadhani itakuwa na nyimbo 5 au 6.
Na pia tunaona yupo na Nivril Storyteller pamoja na Moti F Didon katika studio, na wakaandika jana tumekesha kwa Motif. Motif inaonekana kabisa huyu ni producer, huyu atakuwa ni producer, na pale juu tuna good vibes Big Queen. Kwa hiyo tunaona pale Tanasha anajiandaa kuja kutoa, na mmoja kaandika so excited love the vibes. Kwa kuna vibe kali sana, na inaonekana kuna ngoma ambayo ataimba na Nivril. Nivril ni msanii kutoka pale nchini Kenya na ni mshikaji mkubwa sana wa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia tunaona waliweza kuposti pia video nyingine Tanasha akiwa anaimba. Kwa hiyo tunaona kuna kazi ambazo nyingi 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 ambazo zitakuja, na tunaona kwa kipindi hiki tunaona kuna support ambayo anaipata kutoka kwa Omah Lay. Inasemekana kwamba kuna support ambayo anaipata ambayo inamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufahamu, yani support anaipata ili kuweza kufika mbali, sio kufahamu, kufika mbali katika career yake ya muziki, lakini pia anapata support kutoka kwa mashabiki zake ambao pia wamekuwa wakijitoa kila siku kuhakikisha kabisa kwamba wana promote kazi zake. Lakini tunaona mashabiki kuna wakati wamekuwa wakidelay sana, kusupport kazi zake, lakini yeye mwenyewe ameonekana kusupport mziki wake pasipokuwa na kiki wala kitu chochote, pengine labda clout, kutafuta attention kwa watu. Amekuwa akifanya kazi, na pia tunaona kwa mfano tunaona katika tamasha lake kwenye sound check, tunaona sound check mwaka jana Disemba 31, 2021, ambapo tunaona hadi governor wa nchini Kenya Joho aliweza kupita na helicopter, au sio? Aliweza kupita na helicopter. Kwa hiyo tunaona anapata support kubwa sana hadi kwa magavana, lakini pia hadi kwa mashabiki, na ameweza kufanya show nyingi sana mwaka uliopita, na hata show tunaona mambo yamekuwa ni moto kwelikweli, mpaka mmoja anasema Kiswahili chake, mwingine anaandika kwamba sauti tamu tena nyororo, mwingine anasema she has a lot of more confident, mwingine anasema kasauti kake kazuri, mwingine anasema she made it fire, mwingine anasema Tanasha naye ana shape. Ndio hivyo ana shape. Mwingine anasema mtupe show aki jameni, au sio? Kwa hiyo wengine wanasema kwamba wanataka show ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona kwa upande wake Tanasha amekuwa yuko busy kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba anajiandaa kuja kutoa vibao vikali, na ukitegemea hii Januari na mambo mengi sana, lakini anajiandaa kuja kutoa EP, lakini pia kazi nyingi ambazo zitakuja kumletea mashabiki, lakini pia kuweza kutengeneza pesa ndefu sana. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.